Naam, karibu mtazamaji wetu wa thamani kabisa wa Hotbiz TV, Hotbiz Media. Tupo tena siku nyingine tena, mchana uliokuwa umenawiri kabisa. Tupo hapa maeneo ya Magomeni Mpira Pesa, na tukiwa tunazungumza na mwenyekiti wa tawi hili la Mpira Pesa, Bwana Shabani Mpira Pesa. Sheikh Shabani, asalamu alaykum.
Asalamu wa rahmatullah.
Habari ya mchana huu?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mchana ulikuwa mwema kabisa.
Ndio kwanza saa 6 mchana umeingia.
Ndio mchana kabisa, mchana yenyewe.
Yenyewe, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mipango inaenda.
Sawa, mipango inaenda, lakini mipango ya Simba tunaona inazidi kunawiri, inazidi kushamiri, inazidi kuwa mikubwa baada ya kumsajili mchezaji mwingine tena kutokea katika nchi ya Ivory Coast, Anicet Oura. Unaonaje kwanza, umeshamchunguza chunguza mchezaji huyo na unaona kabisa atakuja kuleta mabadiliko kama ilivyokuwa ada ya Simba?
Simba msimu uliomalizika tumemaliza tukiwa nafasi ya pili na hayakuwa malengo. Kwa hiyo dirisha kubwa walifanya marekebisho ya kusajili wachezaji wa kuongeza nguvu, lakini tukaona kwenye ligi ilivyokuwa imeanza tumecheza mechi kama tano na mashindano mengine, kwa wachezaji wameonekana uwezo wao labda haukuwa sawa zaidi, lakini wengine wamepata soko. Kuna klabu zimefika bei, wachezaji wamewauza na viongozi wamewauza. Kwa hiyo baada ya pale viongozi wetu wakakaa chini, wanataka kujaza zile nafasi za watu ambao viwango vyao vimeonekana haviridhishi kupambania Simba, lakini then wachezaji wameuzwa, Steven Desse Mukwala na Jean Charles Ahoua wameuzwa. Kwa hiyo nafasi zao lazima zijazwe, lakini ukiachilia hiyo, golikipa wetu namba 1 Pinpin Camara na yeye ni mgeni, na Yakubu Suleiman ambaye ni mzawa, wote majeruhi. Kwa hiyo lazima tuimarishe kikosi kuelekea kwenye ligi pamoja na kumalizia mechi zetu za klabu bingwa. Wameongeza wachezaji mpaka sasa hivi, huyu wa jana wachezaji sita. Anicet Oura kutoka Ivory Coast ni mchezaji ambaye kacheza vilabu tofauti vikubwa na ni mchezaji mzoefu na umri wake bado unaruhusu kama miaka 27. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kuongeza hawa wachezaji viongozi wetu, ila yote kwa yote tunahitaji tuwaone kwenye dakika 90 wakipambania logo ya klabu ya Simba ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani usajili ambao uliopitishwa, tumeona golikipa, tumemuona Gay, Labasi, ni Libasa Gay ambaye yuko ni Msenegali ambaye mechi iliyopita akaingia sabu kwa dakika chache, lakini Chama kila mtu anajua na kazi yake anayoifanya, dakika alizoingia tumeona alichokifanya. Kwa hiyo tuna mategemeo wachezaji walosajiliwa watakuja kusaidia timu yetu. Watakuja kusaidia timu yetu iwapo kama sisi wenyewe tutakaa kwenye mazingira mazuri, kwa sababu kuna wachezaji na wachezaji na wao wanahitaji mazingira ya kuhakikisha ili wao wanafanya kazi yao kiueledi zaidi. Lakini ndani yetu tukifanya migogoro kama tulioifanya hapa nyuma, basi kutoboa itakuwa ngumu. Lazima tuhakikishe wachezaji hawahusiani na hivi vitu vilivyokuwa nje. Na wewe kama kiongozi, hebu jaribu kuweka tofauti zako pembeni, support kile ambacho wenzako wanachokifanya ili ikiwezekana tuweze kupata matokeo. Na sisi watu wa matawi kazi yetu ndio hiyo. Ndio maana baada ya kuona sasa hivi tunarudi tena kwenye ligi na mashindano ya kimataifa, vikao vya mara kwa mara na kuhakikisha tunasaidia timu yetu tayari vishaanza kufanyika na matawi mengine na wengine na wengine. Watu sasa hivi wa target katika timu yetu kuhakikisha wana support. Maneno ya porojo na ya kukatishana tamaa hayana nafasi. Mpira una safari ndefu sana. Simba imeanza 36 mpaka tumeikuta leo sisi miaka mingi sana, lakini kuna vizazi vingi vimepita. Sasa katika vizazi hivyo kuna machungu na kuna mazuri ambayo yamepitia, lakini walikuwa wakipitia machungu wanabaki na machungu yao, wakipitia na mazuri wanabaki na mazuri yao. Lakini kizazi cha sasa imekuwa watu wanapenda tu starehe, hawapendi machungu. Hilo na lenyewe ni tatizo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, timu yetu inacheza dhidi ya Mashujaa tarehe 29, lakini then tuna mechi Jumapili ya tarehe 1 dhidi ya Experience ya klabu bingwa ya mzunguko wa 4. Yes.
Sawa, huko huko kwenye klabu bingwa tuzungumzie klabu bingwa ambapo mashabiki wa Simba wengi wameonekana kukatia tamaa timu yao. Unaiona kweli klabu bingwa Simba ikivuka na ikienda kwenye matarajio hayo ambayo wanachama wengi au mashabiki wengi wa Simba wanahitaji?
Sio wengi, yani karibia wote mimi nasema, ila binadamu waga wanasema unapotafuta usikate tamaa mpaka ujue mwisho wa kile kitu unachotafuta. Mashindano haya Baada ya kupanga makundi timu zilikuwa 4-4, unacheza mechi 6, nyumbani 3, ugenini 3. Ugenini tumepoteza mechi 2, nyumbani ambako tunasema tukusanye pointi 9 tumepoteza mechi 1. Na mpaka sasa kuna watu tuliokuwa nao kwenye kundi hamna ambaye hana pointi kama sisi. Wa kwanza ana 7 kacheza michezo 3. Wa pili ana 5 kacheza michezo 3. Wa tatu ana 4 kacheza michezo 3. Wa nne ndo sisi hatuna pointi, tumecheza michezo 3. Katika hali ya kifootball unaweza ukasema kwamba tushapoteza mwelekeo, lakini mpira nao una makalama yake na una nini yake. Inawezekana kuna hawa wawili wakaja kuteleza, sisi tukafanya vizuri mechi zote, lakini sio mategemeo zaidi, kwa sababu mategemeo ilikuwa ni kupata matokeo au kupata sare kwenye mechi ambazo zingine tulizocheza. Sasa kwa sasa hivi tuseme tuangalie tu kitakachoendelea, lakini bado tutaendelea kupambana kuhakikisha hiyo nafasi tunaipata. Lakini kwa upande wetu kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine lazima ifanye kazi ya ziada sana, kwa sababu kuna vitu vishapoteza mwelekeo, lakini hatuwezi kusema yote, lakini kwa kusema kweli kwa nafasi ile si kwetu sasa hivi ni ngumu sana, labda tu itokee kama bahati.
Sawa, lakini Shabani, ulizungumzia katika mazungumzo yetu, ulizungumzia kuhusiana na uongozi na wachezaji, kwa maana uongozi na timu, kwa ikiwa kama uongozi uko vibaya basi timu nayo inafanya vibaya zaidi. Unahisi kwamba uongozi, kwa mfano uongozi wa Simba, kwa maana wasipoelewana timu inahusika nayo kufanya vibaya kwenye baadhi ya mechi?
Ujue kuna malalamiko mengi sana, watu wanalalamikia viongozi, lakini hata viongozi wenyewe wanalalamika kwamba kuna watu wanawahujumu wako ndani ya klabu. Sasa hili ni tatizo kubwa sana, na ndo tatizo linalotumaliza Simba, kwa sababu then timu yetu inaweza kuwa iko bora, lakini ile management inavyotikisika ina maana mpaka huko sehemu zingine na zenyewe nazo zinaenda hazikai sawa. Wachezaji wako pale chini ya watu wanaoongoza, sio wao wenyewe ndio wamekuja kujileta hapa. Kuna watu wamewaleta na kuna watu wanawasimamia kwa mambo yao yote, maradhi pamoja na kila kitu. Sasa wale wanaosimamia hawako sawa. Kihali ya kawaida, kama una akili timamu, lazima kutakuwa na tatizo. Wachezaji lazima wataathirika. Kuna mtu anakwambia mchezaji asijichanganye na migogoro ya viongozi. Haiwezekani. Mzazi wako ndani akigombana na mzazi wako mwingine, familia lazima itetereke, hata kama wewe ugomvi haikuhusu. Inawezekana baba asilete hela ya chakula kwa wakati, inawezekana mama akaletewa chakula asipike au asipike kwa wakati. Hilo ni tatizo. Sawa. Sasa Simba ndani yetu kuna mipasuko ya maneno ya hapa na pale, na hata maneno wanayozungumza mashabiki sio kama hayapo au wanachama, ni hapo watu wanalalamika kwa sababu kuna vitu vingine vinaonekana kabisa wazi ambavyo viongozi vingine wanavifanya sio vitu sahihi. Kwa hiyo yale malalamiko yaliyotoka juu mpaka yakatufikia sisi tuliokuwa chini ndio yamesababisha mpaka sisi tumefikia hapa. Ndio maana hata leo tunapotolewa katika haya mashindano, wakulaumiwa ni sisi wenyewe Simba. Hatukujenga misingi ya umoja na nguvu moja kuhakikisha tunaenda kuipambania timu yetu. Tumekuwa tuna maneno maneno, mtu anaongea hili, anaongea hili, kiongozi anaongea hili, mwanachama anaongea hili, mara mchezaji leo kacheza chini ya kiwango, inawezekana labda kuna kiongozi wake akamwambia bwana leo hivi, mara leo mwingine wa Simba anakuambia bora leo tumefungwa, mara hao hataki kutoka madarakani. Yaani kuna vitu hata Mungu anapokea yale maneno yenu. Kwa hiyo leo hata tukifungwa, hata tukitolewa kwa mashindano, hamna kulaumiana, ila tujifunze kwamba mpira hauhitaji migogoro migogoro na maneno maneno yasiokuwa na msingi, bali unahitaji nguvu moja, wote muwe katika sehemu moja.
Baadhi ya viongozi wa Simba Sport Club walinukuliwa na chombo kimoja cha habari wakisema kwa sisi viongozi wenyewe kwa wenyewe, kuna viongozi wa Simba wana aidha mapungufu ya akili au wana ugonjwa wa afya ya akili. Neno kama lile pia unaona linaijenga Simba au linabomoa Simba?
Yaani na ndo vitu ambavyo nilivyokuambia, ugomvi huu umeanza juu. Aliyozungumza hivyo ni kiongozi mkubwa wa juu kabisa, na alikiri kwamba kuna viongozi timu ikifungwa wanafurahi, na hajasema uongo, kasema ukweli. Watu wapo mpaka anasema, ina maana anajua.
Leo hata mashabiki ugonjwa huo tunao. Leo hata baadhi ya matawi ugonjwa huo wanao. Juzi hapa tumeona watu wanahamasishana wasiende uwanjani. Tena wengine watu ambao wanajifanya wao Simba inawauma, wanawashawishi wenzao wasiende uwanjani kwa sababu timu haifanyi vizuri mpaka kiongozi atoke. Sasa mtu anayeshawishi mtu asiende uwanjani mpaka kiongozi atoke, ana uwezo wa kukaa pembeni akaenda kufanya mambo akashirikiana na watu wengine timu ifungwe ili ionekane yeye yuko sahihi. Si umeelewa manangu? Kama una machungu na klabu yako huwezi kusema timu isiende uwanjani. Wale waliosema kwamba watu wasiende uwanjani ndio mojawapo wa watu ambao wanawao wanatusaliti.
Ndio wasaliti wenyewe.
Mmojawapo mimi wala sipepesi. Atakayetukana, atakayesema aseme, sababu najua kuna watu watakuwa wakisikia wanatukana kwa sababu wao katika hilo mkumbo wa huo upuuzi na wao wapo. Siwezi leo kusema mtoto wangu au mimi mzazi nimekosa huko nilipoenda kutafuta, mwanangu aniambie baba hapa nyumbani ama, au baba wewe sio baba yangu kwa sababu wewe umeshindwa kuleta unga hapa nyumbani.
Ni utovu wa nidhamu hiyo.
Tena wa hali ya juu uliopitiliza.
Wa viwango.
Simba Sports Club, kuna wakati utaenda watu waamini kama wako kwenye mpira, waamini kuna wakati Simba inaweza ikashuka daraja. Si ndo mpira?
Simba inaweza ikashuka daraja muda wowote.
Kwani sio muda wowote, na ndo mpira ulivyo. Unacheza, kuna wakati unaweza timu ikashuka daraja. Na hii mifano ninayokupa ya kimpira, mimi siseme kishabiki tu kiovyo ovyo. Nazungumzia mpira. Kuna kupanda na kushuka. Kuna timu tena Ulaya watu wamewekeza sana. Timu zinashuka mpaka ligi daraja ya tatu.
Na timu kubwa.
Watu wanashuka nazo. Leo Simba imepoteza ubingwa miaka 4 tu haijashuka daraja. Utakuta mtu mmoja kashakula ugali wake na kisamvu, anasema watu wasiende uwanjani. Waache huo upuuzi. Mimi nikwambie ukweli. Yaani mimi huwaga nakuwa na vitu ambavyo nazungumza, vitu ambavyo viko vya uhalisia kabisa vya kweli. Kama umekuja Simba kutengeneza stori yako uishi. Simba ishinde ili uishi. Kuna wakati Simba itafeli, wewe utakuwa uishi, fanya mipango mingine. Uza hata machungwa ya kuchonga. Utapata pesa.
Na Shabani wengine wanasema kabisa kwa